Wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bisahibihi al-maqam al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mauludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-aba'a wal-jududa mala'a al-ujudi biwujudihi adla. Hamalathu ummuhu Aminatu falam tajid li hamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. La ilaha illa Allah ufni biha umri. La ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi. La ilaha illa Allah akhlu biha wahdi. La ilaha illa Allah adkhul biha kabri. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bu'itha litawhid alkalimati wa likalimati tawhid. Fabalagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyida al-uqala'i wa ya khayra al-wara. Ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiyan wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha salatan daiman mustamiratan ila yawmin alqa. Ayuha nnas, ismahuni al-yawm sawfa nantaqil min muhadharatikum ila sayyidina Muhammad al-Fadil. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad, ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf zamani alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, sini tanfide liyufidu taqribe. Alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini mimi na wewe tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad? Ukizingatia mtume mwenyewe ana mapenzi makubwa nasi, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi alivyosema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummati, kila mtume alipewa maombi na dua aombee wafuasi wake, na katumia fursa yake vizuri sana. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa maksudi kwa ajili ya ummati wangu siku ya Kiyama. Mapenzi mazito. Hata siku hizo sahaba walimwona mtume kana kwamba ni mutawasir al-ahzan, Sura yake ina huzuni, na wakauliza, ya Rasulallah, walimadha naraka hazina, na kuona hauko sawa, uko na huzuni. Na hajaficha akasema, naam, qalbi, moyo wangu mimi, ishtaqa qalbi ila ahbabi, kwa sababu moyo wangu unawaza vipenzi vyangu. Hakuna siku aloshtuka sahaba kama siku hiyo. Siku zote tunaamiliana naye Bwana Mtume, kumbe sisi sio vipenzi vyake, kumbe kuna vipenzi wa ziada anaowakumbuka na kuwawaza. Ya Rasulallah, awalasna ahbabak, sisi sio vipenzi vyako? Akaambia, antum washabi, nyie ni wenzangu, nyie ni jamaa zangu, nyie ni sahaba zangu tu, wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi hasa man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja baada ya mimi kuondoka ulimwenguni. Wa amana bi wa lam yarawni, kesha wakaniamini wakakusanyika kama hivi, na ilhali hawajapata kuniona. Ni watu muhimu, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah, lakini nyie mnaniona. Kwa hiyo watu hao mahma kana ulaika ahbabu Muhammad bin Abdillah, na watu wenyewe ndio kinasie vipenzi vya Bwana Mtume Muhammad. Na haikuishia hapo, pia katika hadithi aliyopokea Imamu Ahmad, Bwana Mtume keshawahi kusema, tuba liman raani wa amana bi. Tuba ni ngazi ya juu sana peponi, au mufassiruna wengine wanasema ni shajaratun min ashjaril janna, ni miongoni mwa miti mizuri ya dhahabu peponi. Nani atapewa? Liman raani wa amana bi, kila alioniona akaniamini atapewa. Kisha akahesabu, thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba. Imamu Ahmad akasema mpaka ikafika mara saba. Mara zote hizi anapewa nani? Uliza. Liman amana bi wa lam yarani, kwa kila yule ambaye ameniamini ili hali hajaniona. Wallahi Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Sayyidina Rasulullah kipindi anakwenda Madinati Munawwara, anatoka Maka anakwenda zake pale Madina pale. Ulama wanasema aliingia saatu dhuha, yani wakati dhahiya, idh shamsu tali'a. Aliingia Bwana Mtume pale Maka pale, pale Madina pale, jua likiwa mchana, jua ni kali kiasi uwezi ukalifesi ukalitizama jua, wa bihararatiha, na ule mwangaza wake na joto lake. Lakini watu wa Madina, ile nuru ya Bwana Mtume Muhammad ilivyokuwa kubwa kuliko taa hii ya kameramani, wallahi hawakuona mwangaza wa jua, waliuona mwanga wa Bwana Mtume Muhammad, na wakasema talaa albadru alaina min thaniyatil wadaa, mwezi huo umechomoza. Waliona mwezi na nuru ya Bwana Mtume Muhammad, hawakuweza kuona nuru ya jua tena, walimuona Bwana Mtume Muhammad. Lakini Mungu ni zaidi, Mtume ni zaidi ya jua na ni zaidi ya mwezi, kwa sababu hina wasafa Allahu alqamar, kile kipindi Mwenyezi Mungu alipokuwa akiusifu mwezi alisema wa qamaran munira. Lakini kipindi alipokuwa akilisifu jua akasema waja'alna sirajan wahaja. Walakin hinama yasifu habibuhu Muhammad ibn Abdillah, kipindi alipokuwa akimsifu Bwana Mtume Muhammad Wallahi, fajamaa baina wasifain liyaktamil jamal bijalali. Mwenyezi Mungu akachukua sifa zote mbili akaziunganisha, sifa ya jua na sifa ya mwezi, zote akaziunganisha kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Akaambia wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Huyu ni Mtume Muhammad. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunakumbuka Bwana Mtume Muhammad, dawa ya mwanzo alioianza zamani ilikuwa da'watu sirriyat, ilikuwa ni mwito wa siri, dawa ya siri, watu wa tarehe wanatuambia. Lakini si kana kwamba ni siri watu walikuwa wakinong'onezwa Waislamu, isipokuwa alikuwa akifanya kazi ya dawa kwa target, akiwatafuta wale watu wenye mihimili mikubwa katika jamii kama viongozi na wasanii na wengine wengi wengi wengi. Baadaye akaamrishwa apate kutangaza dawa yake, waandhir ashirataka alaqrabin. Ilivyokuja amri kwa ajili ya family, Bwana Mtume akakusanya ailatihi, familia nzima, akiwemo Abbas, akiwemo Hamza radhiallahu ta'ala anhuma, akiwemo ammi yake Abu Talib na Abu Lahab ndani yake, na babu zake na shangazi zake na dada zake na mabinti zake. Bwana Mtume Muhammad akawakusanya fi maidati iftar, akawapa riziki. Walivyomaliza kupata chochote, akataradhilia Bwana Mtume, akaomba fursa, akasema kidogo, bila shaka kiongozi hawadanganyi watu wake, kidogo nataka kuzungumza na nyie, mtanisikiliza? Anaomba idhni Bwana Mtume Muhammad. Abu Jahli alikuwa ni mtu ambaye tawil almada, ni mtu ambaye anaona mbali sana. Akamwambia Muhammad, wallahi maaka fursa, tunakupa nafasi, lakini kabla ya hapo tizama halaiki ya watu wote waliokuzunguka Muhammad. Bila shaka sikio halipiti kichwa. Wako babu zako hapa, tuko ammi zako hapa, wako dada zako hapa. Kwa hiyo tunakuruhusu uzungumze, lakini uzungumze kwa adabu ya hali ya juu sana Muhammad. Usije ukaanza ule ule upuuzi wako wa kutangaza Mungu mmoja, Mungu mmoja. Tutakutia mikwaju sasa hivi, wala usitusimange kwa chakula ulichotuitia hapa. Utasema nini? Ndo mzee kashasema. Ni ami yake kweli, Aba Lahabi alayhi laana. Waislamu, hapa kuna kitu muhimu sana cha kusomwa. Kuna baadhi ya watu wanajua tabia ni kitu chengine na Uislamu ni kitu chengine, kumbe tabia ndo Uislamu wenyewe. Na hata ulama wanasema tunapokutana kama hivi, kwanza tukae majlisa almuaddabi amama almuaddibi Sayyidina Rasulullah, kikazi cha mwenye kufunzwa adabu na Bwana Mtume Muhammad, ili tukitoka katika vikao hivi kwanza tumemtambua Mtume ni nani, tukamsifu Mtume, tukamtangaze Mtume na kumfuata pia vile vile akhlaki zake na tabia zake. Wapo watu wawili hawahitajiki katika dini. Kuna mtu ni husnul khuluq wa sayyatu din, yuko mtu ni mzuri wa tabia, ni mbaya katika dini. Akisikia pahala kuna msiba atakwenda kwa haraka, lakini hasali. Akisikia kuna mtu ana shida atakwenda kumsaidia, lakini hafungi. Akisikia pahala kuna tatizo sehemu zote, ni tabia nzuri kujitoa kwa wenzio, lakini huswali, we huhitajiki katika Uislamu bado. Yuko mwingine kanzu yake inakaribia kufika magotini, akifika kwenye safu na mswaki, kabla ya Allahu Akbar apiga kwanza mswaki. Kahifadhi Qur'ani mwenzenu, Usiniulize mambo ya sarfa, ishtiqaqi, mantiki, kila kitu, mambo ya qat'iyu thubuti, yote haya anayafahamu vizuri. Lakini msiba mkubwa, sayyiatul khulq, tabia zake ni mbaya, hata mke nyumbani kwake hamwezi. Huyu ni rongi, haitajiki pia katika dini. Inatakiwa uwe mzuri wa tabia, uwe mzuri wa dini. Mwenyezi Mungu alisema kumwambia Bwana Mtume Muhammad, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Aya fupi tu ina tauqid tatu ndani yake. Wa innaka, nuni ya harfu tauqid hiyo, la'ala, lam ya harfu tauqid. Taukidi nyingine iko wapi? Al-azim, lile neno la mwisho bado kusisitiza masala haya haya. Tauqidatun athqalu min aljibali fi ayatin wahid. Mtume anapata wahai, mimi na wewe hatupati wahai, lakini tunakufurishana kwa akhlaki mbaya. Sipendi kusema sana, lakini jana wallahi nipo katika makama ya Bwana Mtume Muhammad. Nilipita msikiti, sina haja ya kuutaja jina, lakini anshudukum billah, msikiti huu na minhaji hizo tunazozijua sie. Ikawa miongoni mwa mudarrisi aliyokuwa mbele, na mimi nikatenga muda kusikiliza kidogo, na hata wale nilokuwa nao wako hapa kwenye hadhara watakuwa ni mashahidi, kwa sababu nilikuwa nao. Kama wao hawakuzingatia shauli zao, lakini mimi nilisikiliza darsa ile. Shekhe akawa anasema izza ziko za aina nyingi, izza katika mali wa idhri, na mtu katika cheo chake, na vile vile izza katika dini yake. Kwa hiyo mtu akiwa mubtadi, akiwa ni mtu wa bid'a, hatuna haja kumheshimu na tutamdharau kwa sababu ni mubtadi, ni mtu wa bid'a, ana haki ya kudharauliwa, ana haki ya kukosolewa, ana haki ya kushambuliwa kila leo, kwa sababu yeye ni mtu wa bid'a. Mimi nasema haya mafuhumu ya bid'a bado hatujajua. Ilikuwa kwanza tuwakosoe masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu kati ya kufa Mtume na kuzikwa sahabaze walizua bid'a 8. Naam, Mtume kafa Jumatatu, azikwe Jumatano. Hii fatra kubwa iko, hata hadithi maudhui iko. Mtume kishawahi kusema hivi? Bali amesema vitu vitatu havicheleweshwi: sala, mwanamke akipata mchumba afae, na jeneza. Hivi ndio tumemwona Mtume akifanya. Lakini afe Jumatatu kisha azikwe Jumatano, Bwana Mtume Muhammad. Hapa tunahukumia vipi? Hadithi hizi wao hawajaziona, ila mimi na wewe tumeziona kuliko wao. Akosolewe, abezwe, na ni mwanachuoni yupo katika makama ya Bwana Mtume Muhammad. Kisha Mtume kesha kufa, azikiwe wapi? Azikiwe makaburini. Sena Abubakari akachukua hali ya mitume waliopita. Mtume yoyote pale afapo azikiwe hapo hapo. Amekufa kwenye chumba cha Aisha, na sisi tutamzika hapo hapo, kwani mtume alisema hili. Kisha asalie nani? Nani awe imamu? Maana mtume kisha tuambia akisha kufa maiti mmoja awe imamu. Kama mpo wachache, angalau safu ziwe fupi, muwe angalau safu tatu, wapate maghfira na rehema zake. Wenyewe wasema nabiyakum imamun hayyun wa mayitun fala yaumanna ahadukum. Huyu mtume ni imamu akiwa hai na hata akiwa amekufa. Hakuna mtu kuwa imamu, watu watasali furada. Mtume alisema hivyo, kila mmoja akasali kivyake. Bida nyingine aanze kuswalia nani? Si waanze Waislamu? Lazima kwanza waanze jamaa zake, kisha makhalifa zake, kisha wanaume, kisha wanawake. Leo Othman Michael afe, Shekhe Juma hana ruhusa ya kuja kuswalia mpaka aanze mjomba wangu, itakubalika hii? Lakini hayo yote yalifanywa hayo. Akhlaq Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ukimsalimia wallahi hakuitikii salamu yako, kwa sababu wewe ni mtu wa bid'a. Kwanza unamtia aibu alokusalimia, pia wewe mwenyewe hakupi salamu. Pepo iko mkononi mwake na moto uko mkononi mwake. Sisi tuna cheo, tunawajua wanafiki. Vipi kuhusu shehe fulani? Ah, yule mnafiki tu yule. Lakini mtume hata wa mnafiki hakuwajua mpaka Mwenyezi Mungu ambainishie. Hizi akhlaki tunazitoa wapi ndugu zangu wa Kiislamu? Rasulullah anapata wahai. Mzee Abu Lahab ambia koma usiseme, hakusema nitazungumza kwa sababu mimi napata wahai. Wallahi mtume alisema kikao kimeakhirishwa, alivunja kikao bwana mtume. Hii ni adabu ya ndio yule mmoja asema Ahmad Shauki, laqad faka nabiyyin fi khalqin wa fi khalqin wa fi karamin. Tulivyokutizama ulivyo, kwanza wewe umewapita mitume wenzio wote tabia na umbile na ukarimu. Hunaka fi samawiya ikhwan ma fishi abadan adyan mutaaddida, inma hunaka sharai'an mutaaddida. Mbinguni hakuna dini nyingi, ati dini moja, na hao mitume mnaowajua wote amilu fi muaskarin wahid, muaskari tauhid. Mitume wote kazi yao ni moja. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu akisimulia kisa, kadhabat thamudul mursalin, kadhabat thamudul mursalin, au kadhabat sijui nani el mursalin, amepingwa Saleh au watu wa Saleh wamepinga mitume wengi, walimpinga nabii wao tu Saleh. Kwa nini isingekuja kwamba wamempinga Saleh akaambiwa wamepinga mitume wengi? Kwa sababu sheria ukimpinga mtume mmoja ni sawa umepinga mitume wote. Kwa hiyo kwa maana hii dini ni moja, sheria ni tofauti. Ukisema leo nataka kujiigiza tabia zangu zifanane na Isa mwana wa Maryam, umepatia na wala hulaumiwi, uko sawa. Lakini ukimfuata Isa katika akhlakize, kuna pahala utakwama, huto perform, kwa sababu utamkuta sehemu Isa alikuwa ni bachela, hana mke, hajaoa. Wewe ukiwa na mke, akhlaki zako utajifunza wapi ndugu yangu Muislamu? Bwana Mtume alioa wakeze wangapi? 11. An-nisa'u allati dakhala alayhinna ar-rasul la khilafa 'inda al-ulama 11 imra'a, sittun min Quraishin wa arba'u arabiyatin wa wahidatun min bani Israil sibti Harun. Wakeze 11 halina ikhtilaf, alolala nao Bwana Mtume ni 11. 6 Quraishi wenzi wake, Waarabu wengine makabila ya kawaida 4, na mmoja ni mjukuu wa Sayyidina Harun, Safiya binti Huyai. Aliamiliana nao Bwana Mtume mpaka anaumwa anapanga zamu Bwana Mtume, mpaka siku moja Aisha radhiyallahu ta'ala. Kwani ufikiri walikuwa hawana matatizo wanawake? Wivu ni maumbile, inna Allaha yagharu, hata Mungu mwenyewe ana wivu, na wakeze Mtume walikuwa na wivu. Namkumbuka Juwairia siku moja alisema maneno mabaya sana. Alikuwa na ngamia wengi. Sayyidina Rasulullah, Safia ngamia wake akawa ana shida kidogo, akaambia Juwairi, na kuomba uniazime mke wangu ngamia mmoja, Safia asiende kwa miguu, alafu tukisharudi safari nitakurudishia. Alisema nini Safia? Juwairi alisema, ya Rasulullah, huyo Yahudi wako nimpe ngamia wangu? Mtume alishtuka, unamtukana mwenzio mpaka unamwita Yahudi? Akijua njia za kuwaadabisha, mpaka alimnyima zamu Sayyidina Rasulullah. Akiamiliana nao hivyo hivyo, kwa sababu hasa Aisha na Hafsa walikuwa na wivu sana, tena wivu mbaya sana, mpaka siku nyingine alisema maneno hatari. Wivu upo. Wapo wanawake zamani walikuwa wakipita barabarani humo wawili, mtu na shoga yake, wakapata pahala wakaona kuna kaburi limesakafiwa, limewekwa kioo, limerembwa. Mwanamke mmoja akamwambia shoga yake, mashallah, Inaonekana alolala hapa atakuwa ni mtu mwema kiasi gani. Mashallah. Yule shoga akamwambia, ya reti ungekuwa unajua huyu ni nani alolala hapa, usingethubutu hata kuzungumza kilma juu yake. Akamwambia, kwani nani alolala hapa? Ambia, si ndo yule mke mwenzio yule, ndo alikufa alizikiwa hapa. Pale pale kabadilika. Ndio maana kule mbele limepinda pinda kaburi lenyewe kule, na pale unaona linaufa kwa roho yake ilivyokuwa mbaya, kisha badilika. Wivu upo. Mama Aisha alishawahi kusema siku moja, ya Rasulullah, unamtaja tu Khadija, makanat illa ajuz shadaqu fammi, unapenda kizee wewe. Alikuwa kibogoyo tu, anasema maneno hayo. Mtume akahamaki, ambia, wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, sijawahi kupata mwanamke maisha yangu kama yule mwenye haki yake mpeni. Amanat bi yawma kafara bi annas, atatni ma laha yawma haramani annas, wa atatani Allahu waladan minha. Aliniamini watu wote wamenikufuru, akanipa mali yake kumtuma Nafisa juu yangu siku ambayo watu walininyima, na Mwenyezi Mungu akanipa watoto 6 kupitia mwanamke huyu, wa saba alipata kwa Maria al-Qibti. Lakini ndio mtajetaje mbele yangu? Asema ndiyo, nakumbuka athari za wema alionitendea, kwa sababu kuna baadhi ya mambo alikuwa nayo Khadija, pamoja alikuwa ni mtu mzima akinizidi miaka 15, wewe ni mtoto mdogo lakini huna mambo hayo. Akayauliza Aisha, mambo hayo ni mambo gani? Akasema, fi lailati dhalma, usiku tulivyokuwa tumelala na Khadija binti Khuwailid, wallahi ananiamsha usiku, anachagua jina zuri, ya zauji, ya asali, ya anisati, wa ya maanake miongoni mwa ishara ya mwanamke mwema ni kumchagulia mume wake majina yaliyokuwa mazuri. Wewe unaitwaje? Mzaramu halisi? Mjaluo we? Kuna mmoja alikuwa akiugua maradhi ya sukari, basi wallahi mke wake anamuita Kishuga. Kishuga kisharudi sasa hivi, kisharudi huyo Kishuga. Na kwa nini usiwe Kishuga? Kwa sababu wewe mwenyewe ni mkorofi, umeshindwa kutambua thamani ya yule mkeo. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Kuna wanaita ayatu mar'iyya wa ayatu maqrua. Sikiliza kidogo nipate kukaa. Wanawake hawa ni aya za kuona za kumtambulisha Mungu. Kwa siku moja, iktashafna fil Islam, wanawachuoni wasema tumegundua katika Uislamu kwa siku mwanamume, wewe baba, wewe unawaza sex, unawaza jimai kwa siku mara 5 mpaka mara 7, na huu ni ukweli usiopingika. Hata mpaka sasa hivi kushawaza kama afya yako iko sawa sawa, lakini mwanamke atawaza mara 3 mpaka mara 5 mpaka mwezi mzima. Na wakasema kuna vitu jina lake kizungu vimenitoka, gharizatun, vile vizalishi vya hisia kwa mwanaume viko mara 20 ya mwanamke. Mwanamke atakuwa na kimoja, wewe utakuwa unavyo 20. Na vikishazalisha hivyo, huwa yanqusu aqluk, akili yako inapungua kidogo, inapungua akili yako. Na ikishapungua akili yako, huhitaji chochote, unahitaji kurejea kwa mke wako. Sasa Bwana Mtume Muhammad, baada ya kutambua wanawake ni watu muhimu sana katika jamii, akiwachukulia kwa upole, pamoja na ruksa ya kupiga ipo, hajawahi kuwapigapo wakeze Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo ukianza kumwiga Isa mwana wa Maryam zile tabia, uwe kama yeye, utakwama, kwa sababu mwenzio alikuwa hana mke, kwa sababu kuishi na wanawake kunahitaji busara na hekima, hasa ukewenza mpaka watu watatu na wanne. Ilishawahi kutokea siku moja katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad. Maana tumetaja kina mama washaanza kuzoza huko tena, pengine ni ukewenza. Ilitokea zama za Sayyidina Rasulullah, Sayyida Aisha Alimuuliza Mtume swali, ewe Mtume wa Allah, kati ya sisi wake zako bainisha penda zaidi, na hichi ni kibarua. Mtume akamwambia, wewe nakupenda kuliko wenzio. Kidogo kidogo uongo kwa wanawake si vibaya, lakini naye akawa mjanja, kwa sababu hadithi hizo anazijua. Asema sasa, ili nijue, nataka utangaze mbele ya wake zako kweli mimi unanipenda kuliko wote, utafanya? Bwana Mtume asema inshallah nitafanya. Lini? Hata utake leo nitafanya. Mtume alikuwa na mbinu, alikuwa na pete yake nzuri ya dhahabu, akamvisha Aisha, akamwambia hii pete ni zawadi yako, nimekupa kutoka ndani ya nafsi yangu, ivae na kuomba asione yoyote yule, nimekupa wewe peke yako, nakupenda sana. Wakati ule ule akatoka akaenda kwa Hafsa, akampa pete kama ile ile, akamwambia hii ni kwa ajili yako, kwa sababu wewe nakupenda sana sana, nakupenda sana. Akampa tena mwenzio asione. Akaenda kwa Zainabu bintu Khuzaimata, akamvisha pete, ambia hii ni special kwa ajili yako, kwa sababu nakupenda sana. Akaenda kwa Zainabu bintu Jahshi, alikuwa na Zainabu wawili Rasul, mpaka wakeze wote tisa, kila mmoja akampa pete. Kisha akawakusanya pahala pamoja. Mnataka uniambia nini wake zangu? Aisha akasema, mimi nauliza swali, kati ya sisi wake zako ataka kujifakhiri, yule unayempenda zaidi kuliko wote ni nani? Haiwezekani ukatupenda sawa. Rasulullah akasema, insha Allah, wengine nitakuumizeni mioyo, lakini itabidi niseme kweli kwa sababu mimi ni nabii wa Allah. Kila mmoja masikio yamesimama, nani anapendwa? Mtume asema, wallahi ninayempenda kuliko wote ni yule ambaye usiku wa jana nilimpa pete yangu, yule nampenda kuliko wote hapa. Inshallah istarihna, haya tuondoke wote. Kila mmoja aliondoka anafurahi kweli kweli. Sasa kila mmoja akapewa pete, hawajijui maskini ya Mungu. Lakini mimi nawe nimekuoa tu bahati mbaya, unajua tena, unajua, lakini mambo yapo huku. Akhlaki Waislamu. Ile darsa kiukweli ilinitachi, iliniuma, sikupenda. Sikupenda kwa kweli. Na sitaki kusema sema sana penginepo nikajulikana ni wapi, lakini sikupenda. Akhlaki ni jambo kubwa Waislamu. Kwa hiyo nikome hapa, lakini Waislamu, akhlaki ni kitu muhimu sana. Lakini cha mwisho, si tunakuja katika hadhara hizi za maulidi, tunafuata baraka za Bwana Mtume Muhammad. Na imani yetu Bwana Mtume anahudhuria, bali si kuhudhuria, pia anaonekana Bwana Mtume Muhammad. Na hata mkitaka hadithi hizo nitatoa za kuonekana Bwana Mtume. We shauri yako kama hujamuona Bwana Mtume Muhammad. Lakini jambo kubwa lilotukusanya, chonde chonde Waislamu, kama mnataka maisha, jitahidini sana mumswalie Bwana Mtume Muhammad. Jambo hili sichoki kulisema, na kila hadhara ya maulidi ndo wimbo wangu, na kila maulidi inavyonikutia jinsi mimi mwenyewe nimekuwa arwatul amthila katika jambo hili, basi kila maulidi kunakuwa kuna tofauti na mabadiliko makubwa, na Sheikh Juma ni shahidi yangu. Nilipata comment katika klipu yangu moja ya YouTube, mtu mmoja anaambia, kwani hatuwezi kumswalia mtume mpaka maulidini tu? Huku tunamswalia zaidi Bwana Mtume Muhammad, na sala ya Bwana Mtume ina daraja ya hali ya juu. Namkumbuka zamani mwana wa chuoni mkubwa anaitwa Sheikh Jazul rahimahullah, ametunga kitabu kile kikubwa cha adhkar kinaitwa Dalailul Khairat. Ndani yake kuna sala nyingi za Bwana Mtume Muhammad, na faida hii nitakuachieni. Sababu ya kutunga hichi kitabu, alitoka safari, ukamkutia wakati wa sala, hana maji mazuri, hana udongo mzuri wa kutayamam, yako maji lakini yako mbali, hawezi kuyachota. Akawa hana raha Sheikh Jazul. Muda mchache akapita binti mdogo tu, akaambia, wama asabak, una nini Sheikh, kuna tatizo gani hasa? Ambia, muda wa sala ushaingia, maji yako mbali, siwezi kutawadha. Yule binti akaambia, ittaqillah, ungemwogopa Mungu kwanza haya maneno unayoyasema.
Daraja yako wewe si ndo wali? Watu wanatoka kila pahala pande zote duniani, angalau uje kuwashika vichwa. Leo kwa dua zako unashindwa hata kuyaamrisha maji, angalau ukatawadha. Alijisikia aibu sana mwana wa chuoni huyu. Binti akamwambia, wacha mimi nikupe maji dakika hii. Akasogea kwenye kisima kile, akatema mate Waislamu. Fafalat mauhu hatta mtalat, yakafurika maji pote pakaroa kama matope yalokuwa nje. Naam. Sheikh Jazuli aliogopa, ambia unaogopa njoo tawadhe. Ambia la, bimanilti hadhihi almartaba awalan, hii daraja umepata wapi? Yule binti akamwambia akasema, niltu bikathrati salati ala Muhammadin, kwa ajili ya kumswalia Bwana Mtume. Sasa hii mvua ya leo wakati imenyesha, kuna kitu nimejiuliza. Nampenda sana Sheikh Walidi rafiki yangu, sababu yeye amekuwa sosi sana na mimi nikawa na chachu ya kumswalia Bwana Mtume. Tulivyokuwa Islamia pale, tulivyozungumza idadi ile ya salatu ala nabii 1000 na ngapi Waislamu? Tushasema sana, 1440. Aliniambia Sheikh Walidi, akija mtu kuomba kitu anaweza simpe, maana hakuna umaskini, watu waingie kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Na mimi sitaki kuyasema mengi, ila kitu kimoja nikamwambia Sheikh nani Walid, nakumbuka hayo maneno, ulikata umeme kidogo dakika chache. Nikamwambia shughuli hii kubwa, mashekhe wanakuja, ili kwa Sheikh Bunaia angalau aandae jenereta. Akanambia umekosea sana, hizi shughuli siku zote ukisema wewe unaandaa lazima utafeli. Shughuli hizi anaandaa mwenyewe Bwana Mtume Muhammad. Sasa Sheikh Juma asahihishe nia, aliona sana ili jambo analiandaa, basi mvua ikanyesha. Lakini angemwachia Bwana Mtume Muhammad, wallahi mvua isingekuja. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.